Pambano letu kuweza kuanza rasmi. Tumsikilize referee.
Tunatakiwa tupigane vizuri, sawa sawa. Mandonga kama kawaida yako, ngumi jiwe. Said Mbelwa, tunataka mchezo mzuri. Asanteni.
Okay, seconds out of the ring.
Mandonga ana kazi ya kuthibitisha ubora wake dhidi ya moja kati ya mabondia ambao wana experience kubwa sana kwenye ngumi za kulipwa Tanzania kwa sasa. Sioni tukivuka raundi 4.
Unanielewa swali langu, raundi ngapi?
Sioni tukivuka raundi 4.
Huoni?
Yeah, sioni.
Moja tunavuka.
Moja nadhani mbili tutafika.
Mbili nafika.
Yeah.
Haya. Mandonga anapeleka kota kota, Mbelwa kama kawaida. Haya ya kwanza hiyo kala Ndonga. Tayari kuna moja imeingia pale. Mandonga kama kawaida yake anachungulia Said Mbelwa, anapiga pale jab kidogo. Leo mikono haijakaa ya Said Mbelwa pale inapokaa.
Yes, na Mbelwa moja kati ya strengths yake ni hiyo jab. Ana jab nzuri sana.
Kabisa.
Ana jab nzuri sana.
Haya, sasa hapa ni shughuli. Naiangalia Ndoige inaenda upande upi. Wakati huo huo yule nyau aliyeiba mboga ya familia. Shughuli kweli kweli leo ipo hapa ndani. Mbelwa ni kama vile anamtamanisha Mandonga ili asogee aende akakutane na kitu.
Na ukiangalia
Na Mandonga tayari keshajua. Angalia gadi ile ambapo imekaa.
Yes,
Aidan.
Naam.
Mandonga akapiga ngumi pa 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 pa, kaona pumzi inakata.
Naam. Yes, Na ni kwa sababu hizo punches zote zilikuwa zinapiga kwenye gadi ambayo ilikuwa juu ya Said Mbelwa.
Na Mbelwa gadi huwa ishuki chini.
Yes.
Anamwangalia kwanza. Je.
Of course, yani huwa kama hapo unaona gadi yake iko chini.
Yeah.
Akiwa ame keep distance, lakini akiwa kwenye exchanges za punches, gadi inakuwa iko juu. Hapo unaona akitupa amina akitupa jab, mkono unakuwa chini.
Unashuka. Yeah.
Facial guard ana cover eneo la tumbo.
Haya, Mandonga ana search. Anapiga jab yake pale. Anapeleka pale tayari kashaweka. Mandonga anapiga, angalia angalia Mandonga anatamani kuingoa ile mikono.
Naam.
Huyo ni Said Mbelwa dhidi ya Karim Mandonga, wametambiana sana hawa.
Na ukiangalia Said amekuwa composed, amekuwa mtulivu. Anapiga ngumi moja jab, yes, anahesabu, hana papala.
Ni kawaida yake, ni kawaida yake sana. Ni kawaida sana ya Said Mbelwa ambaye anaenda kwenye miaka ya kati ya 40, 40 plus. Sijui nini ambacho kinakwenda. Mandonga anasema mimi nakutafuta tu. Haya mambo ya kusema kupiga kama nimepigwa au kupiga kama nimepiga. Mandonga anapeleka ngumi pale. Anton Luther anaangalia, karudi kwenye strength yake pale. Mandonga anashambulia, Mandonga. Mandonga kashambulia akachoka. Kashindwa kumaliza Mandonga. Amekaa yeye pale.
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona Nyembela ni mikono ya Mandonga imekuwa haifunguki sawa sawa. Inawezekana pengine hizo athari za kubeba sana chuma zinamfanya mikono sio inatoka sawa sawa. Ukiangalia hapo alikuwa na punch, ana punch, lakini unaona mikono ikitoka sasa.
Jaji referee bado kaachia wamekumbatiana, ingawa alikuwa anatakiwa waachie, waachanishe.
Awachane, yes, aingilie kati achanishe kwa sababu
Mwisho wa round ya kwanza.
Yeah.
Pamoja na siku ya leo tuko nao sio wengine vile vile ni
kwa sehemu kubwa ya hii fight
Kuna ngumi ambayo ilienda ikamzingua Mbelwa, ilikuwa ilipiga eneo moja.
Royal Wana Pharmacy wakiwa wadhamini wetu.
ilikuwa ni zaidi ya ngumi moja, of course.
Ya zaidi ya ngumi, yani kuna moja ndio ambayo ilimfanya abaki kama amesha.
Yeah. Yeah. Baada hapo Mandonga akafanya poa, akaconnect na ngumi kama mbili tatu ambazo zikazidi kumpa wakati mgumu Mbelwa.
Hiyo hapo. Hizo sasa hizo. Hizo Ibra angetueleza ni ngumi sahihi kabisa hiyo. Round ya pili. Shughuli inaanza hapo. Mandonga akaamua kwamba mimi napeleka ngumi, sasa wanapigana. Sasa wanapigana. Nani atavumilia nini? Hii safari ya Kataa, Mandonga amekwambia hataki kwenda Kataa akiwa na nundu. Hataki mambo hayo kabisa.
Ni slip, ameteleza.
Stop. Nini kimetokea? Ameteleza.
Ameteleza, yes.
Haya, tulikuwa tunajua Mandonga kashamaliza mtu kazi.
Haikuwa knockdown ya fair punch.
Tusikie maneno leo.
Ndio maana ukiangalia hata mwamuzi Anton Ruta hajahesabu.
Safi kabisa. Karim Mandonga amesema mimi sio mtu wa kupigwa tu kila siku jamani. Na mimi nataka nipige, lakini anapigana na Said Mbelwa ambaye mikono kutoka. Akipeleka mkono pale. Mandonga anashindwa kufanya finish kwa sababu body inaachiwa. Kama angekuwa na uwezo wa kuliona lile tumbo ambalo lipo pale, angeweza kufanikisha mikono ya Said Mbelwa iondoke.
Yes. Ishuke, yes, amefocus na head shots zaidi ambazo pia hajawa effective sana kwenye kuzilenga ngumi nyingi ambazo anazitoa.
Amegeuka na refa ameiona hiyo kwamba kwa nini unageuka, kwa hiyo mimi nakuachia tu. Said Mbelwa
Stop! Stop, stop, achia, achia, stop.
ndiye achia, tuendelee kupigana. Shughuli inaendelea. Karim Mandonga mtu kazi anapeleka ngumi pale, ndoige zile.
Ukiangalia Mbelwa amekuwa akiacha tumbo lake wazi, lakini bahati mbaya Mandonga amekuwa haoni hiyo. Ana focus kushambulia juu ambako tayari gadi ya Mbelwa inakuwa iko juu muda wote, so idadi kubwa ya headshots ama head punches ambazo Mandonga anarusha zinakuwa zinatua kwenye gadi ya Mbelwa, wakati tumbo la Mbelwa liko wazi na ingekuwa ni fursa kuweza kuset headshots.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, stop.
Piga tumbo, fanya setup ya head punches, lakini kwa Mandonga imekuwa ni tofauti kwake.
Haya, bado shughuli inakwenda. Mandonga ameambiwa kwamba usimwachie nafasi yoyote, kwa hiyo wewe peleka tu ngumi, usikunjuke mkono wake hata mara moja. Hizi zinaitwa ndoige sasa. Mandonga huwa anafurahisha, anashambulia yeye, lakini ukiangalia expression kwenye sura yake ile utafikiri yeye ndo kapigwa ile ngumi.
Stop, achia, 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 stop.
Haya, shughuli inakwenda. Angalia alivyotayarisha ngumi yake, angalia Saidi alivyo, anapeleka ngumi,
Ile jab anachua tumbo, yes.
anaachiwa pale tumbo, lakini hapigi ngumi kwenye tumbo.
Na kati hii ilikuwa ni fursa yeye kufanya setup ya head punches kwa kupiga tumbo. Ukipiga tumbo automatically gadi inashuka, ikishuka inakuwa rahisi kuingia na head punches na kumpata open ndogo kirahisi, lakini kwa Mandonga focus yake imekuwa ni kichwa kichwa na kichwa imekuwa ngumu kipata kwa sababu Mbelwa gadi yake muda wote iko juu.
Stop, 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 stop. Stop, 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 achia, achia, stop. Stop. Ukisema stop. Ukisema stop unaacha.
Haya, Mbelwa ameonyesha utulivu pamoja na kwamba Mandonga akamchezea faul, lakini hajapanic kwa kitu chochote, kaenda kule tana na ndoige ambayo uzito wake sio wa kawaida.
Na amekutana na ndoige ambayo ni kama imemsurprise kidogo. Ukiangalia so far kwenye hizi round mbili Mandonga ameni surprise.
Yeah.
Amecontrol fight vizuri. So watu wakiangalia uso wa Mbelwa unaona kabisa kuna mshangao fulani ambao pengine hakutarajia kuona anakutana na ndoige hii ambayo
Said Mbelwa, Karim Mandonga mwangalie anavyoangalia. Hili ni pambano la raundi 6.
naam.
Yeah. Mashabiki wanamwambia Mandonga wa kwetu huyo. Wanapelekana pale. Mandonga hapo ndo anaponichemia. Mandonga anapeleka ngumi, lakini mwishoni anataka amfungue kabisa.
Na kati ilikuwa password anayo yeye, yani ili kumfungua Mbelwa huku juu apige chini, apige tumbo, then mikono itashuka, ikishuka inakuwa rahisi aweza kupata kichwa kirahisi, lakini kwa yeye imekuwa ni tofauti.
Mandonga kama sasa hivi napiga ngumi kama bouncer.
Amewekeza kwenye head punches ambazo pia hazija effective kwa sababu ya high guard ya Said Mbelwa.
Mbelwa anakitafuta kidevu. Mandonga anaonekana pumzi imeanza kukata.
Break, achia. Stop, break, achia.
Ameanza kukata pumzi, nadhani katumia nguvu kubwa sana.
Na akichoka itakuwa ni nafasi kwa Mbelwa kuichukua fight.
Shughuli na nadhani ndio ambacho Mbelwa alikuwa amekifanyia kazi, nadhani kwamba ubora wa Mandonga huko hapo, lakini kwa jinsi alivyoingia Mandonga leo ameingia tofauti, kwa sababu ngumi zake sio kwamba zimeenda hewani,
Break. Break.
Naam.
na ngumi za Mandonga ni very heavy. Umeweza ukaona kwamba kwa nini zimekuwa heavy. Anapiga kama bouncer. Ndoige anaambiwa hapana, Ndoige ile imekata kona.
Stop, stop, stop.
Anaambiwa kwamba kwenye kona pale ameteleza. Said Mbelwa ana kidevu kizuri.
Naam. Naam. Ingawa kidevu chake kilikuwa tested na Selemani Kidunda pale next door na alishuka chini.
Ile shughuli nyingine.
Alishuka chini kwa uppercut hatari sana ilitoka kwenye kidevu.
Ile
Stop, achia. Achia, achia, achia.
yani Mandonga anatawala pambano, anatakiwa kulimaliza pambano. Amepigwa ngumi ambayo kawaida huwa inamuondoa, lakini hajaondoka. Mbelwa amerudi tena. Huyu ni Said Mbelwa. Angalia shughuli ambayo ipo. Mandonga leo yuko vizuri.
Stop, stop, achia.
Haya. Napenda nipate shoti za kwenye miguu, nianze kuangalia miguu inaendaje. Kule ndo ninapochaguaga kwamba sasa shughuli iko sehemu gani. Aidan anapiga combination kwenye tumbo, bado
Naam.
Stop, stop, stop.
wanakubatiana. Anthony Ruta ana shughuli. Anapiga Mbelwa amekuwa akitafuta tumbo, na Mandonga yeye kama ulivyosema Aidan bado anatafuta kwenye sura.
Anatafuta kichwa, yes, anatafuta kichwa.
Angalia hapa kati ile ambayo imetaka kupita hapa. Refa angekuwa anatupelekea pambano hivi hamna kukumbatiana, tungeona burudani nzuri kabisa. Kumbatio umekuwa mrefu. Amekuwa na counter Mandonga kwamba akitoka katika kumbatio tayari kashapeleka ngumi.
Anamaliza raundi ya tatu, naenda raundi ya nne. Angalia mkono wa kulia.
Black, stop, stop, stop. Achia. Achia, stop.
Nafikiri Mandonga amefanikiwa kurusha ngumi nyingi, lakini bahati mbaya sana punch zake nyingi hajazipangilia sawa sawa, kitu ambacho kinapelekea kumfanya mpaka sasa hivi ni kama aendelee kusumbuana na Mbelwa.
Ndio.
Lakini kama angekuwa anapangilia punch zake sawa sawa,
Stop! Stop! Stop!
Mwisho tatu
pengine tungekuwa tunazungumza mengine mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia
tuko na Yogi Lab and Pharmacy ambao wanahakikisha mabondia wote afya zao ziko imara,
Najiandaa na safari. Angalia jinsi ambavyo punch zilikuwa zinakwenda na ile continuity ambayo
naam,
lakini vile vile kuna Just
tumeikosa kwa Mandonga.
yes, yani angekuwa anazipangilia vyema, anachambua mwili, yani anapiga, umeona anapiga eneo moja, angekuwa anachambua mwili sababu tumbo la Saidi liko wazi.
Fit, na yote haya live kupitia Azam TV.
Kwa angekuwa anachambua, anapiga chini, ana connect na head shot, anapiga body punches, ana connect na head punches, lakini kwa imekuwa tofauti.
Seconds out of the ring, seconds out of the ring, tunakwenda round ya
Focus yake ni kwenye kichwa, na bahati mbaya Mbelwa gadi yake ni ya juu. So punches nyingi za hizo head punches nyingi na Mbelwa, na hivyo kumfanya Mbelwa mpaka sasa aendelee kuwa active kwenye fight.
Haya, anaendelea kupeleka bado ngumi. Mbelwa ameweka gadi yake pale, wakiwa wanaangaliana kwenye kona hapa, nani anafanya nini, nani atakayewahi baada ya kuachiana hapa. Mbelwa peleka ngumi pale.
Stop!
Amekuwa akienda Mandonga, anaenda na mwili mzima, kwa hiyo akimkosa na ngumi anasukuma kumpeleka kwenye kamba.
Naam, anasukuma.
Ili pambano litakuwa lina utamu. Kuna sehemu hapa kitu kinakwenda muda sio mrefu, muda si mrefu, kuna kitu kinakwenda. Wewe utanisikia mimi tu, kuna kitu sio muda mrefu. Aidan ulisema raundi 4.
Break.
Na hii ndio round ya 4.
Asante. Kuna kitu hapa, lakini nimependa nidhamu aliyoifanya Mandonga kwamba leo angalau mikono inaenda inakaa.
Yes, amejitahidi kidogo kiasi fulani kuweza kuirejesha mikono yake, ingawa pia ni ngumu kuweza kupima hilo kwa sababu muda mwingi Mbelwa ipo kwenye defense, mikono haitoki, so imekuwa ni ngumu kupima defense ya Mandonga kwa sababu hakuna punch ambazo zinatoka kwenye mikono ya Karim Mandonga.
Yeah.
2, 3, 4, 5, 7, 8.
Knockdown ya kwanza hiyo, Karim Mandonga kampeleka Said Mbelwa, anaulizwa utaendelea, anasema nitaendelea.
Box.
Haya, je, Mandonga atamaliza? Sasa zimeanza shughuli. Shughuli inakwenda. Hii ni raundi ya ngapi tumeizungumza?
Hii ni round ya 4.
Anaitawala
Na nimeona pia kuna kitu kimeongezeka kwenye fight, kwenye game ya Mandonga leo hii.
ndio.
Amekuwa pia mzuri kwenye kupisha punches. Amekuwa anapisha punches.
Na kidevu amekilinda.
Na kidevu leo hii kidevu hakiko wazi. Muda mwingi kidevu kinabana eneo la kifua, anaficha kidevu chake, so inakuwa ni ngumu kwa Mbelwa pia kuweza kukipata.
Break, break, break.
Shughuli ipo. Unamfikiria Mandonga kwamba ndio kashamaliza kashinda mchezo, ataongea nini? Haya, amepigwa
Stop,
Tusubiri tuone.
kidevu lakini
stop, stop, stop. Pangusa.
Ano, aliteleza.
kateleza.
Box.
Lakini ameruhusu punch moja.
Box.
Haikuwa knockdown ambayo ilitokana na fair punch, na
Twende box, box bana.
Haya, kaanza kapiga ile mbwembwe yake ya miguu ile kama saluti.
mwamuzi Anton Luther aliliona hilo.
Mandonga huo ni burudani. Unajua unaangalia vitu vingi kwa wakati mmoja, wakati unamwangalia Mandonga. Hapa sasa kila mmoja ameamua kwake. Kuna ngumi hapa itapigwa itamuondoa mtu.
Yani kwa namna ambavyo Mandonga amecontrol fight, kwa jinsi ambavyo Mandonga amecontrol fight, angeanza kupunch kwenye space, yani sio na punch kwenye inside kama hivi, a punch kwenye space inaweza kuwa rahisi kwake kuweza kumaliza hii fight, lakini bahati mbaya amekuwa akikubali clinching kama hizi ambazo zinamfanya ashindwe kuifungua mikono yake na kufanya punching.
Ndio. Anthony Ruta kuna kitu anatunyima.
Stop, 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 stop.
Anaachia mkumbatiano kwa muda mrefu sana.
Achia, achia, achia.
Yaani sidhani kama refa ambaye anachezesha mashindano ya
Stop.
mwisho raundi ya nne.
kimataifa anatunyima burudani hii. Ni refa mzuri.
Naam.
Promotion. Usiku wa Vitasa akiwa amedhaminiwa na sio wengine
Shughuli imekuwa ni ndefu na tunaendelea
Naam.
bali Rock One Pharmacy,
kuangalia.
Mpaka sasa ndoige
Just
Teresia mfuate hapo, afuatwe hapo.
imeendelea kufanya vyema kwenye hii fight.
live na Azam
Inafuata vocha dukani.
Inafuata mgongoni.
TV. Red corner ni Karim Mandonga na blue corner ni Saidi Mbelwa.
Ukienda dukani iko nyuma inakufuata. Ukienda kushoto ipo, kulia ipo. Usalama wako ni kuchuchumaa.
Kabisa. Kabisa kabisa. Je, tutaweza kufika 6?
Seconds out of the ring.
Ilikuwa ni slip ya Karim, na ukiangalia hata ile knockdown pia ya Mbelwa,
Seconds out of the ring. Tunaenda kwenye round ya tano.
Ndio.
haikuwa clean punch kiasi hicho. Haikuwa clean punch.
Kulikuwa iliongezewa na mtelezo kwa chini.
Yeah, haikuwa clean punch.
Haya. Bado Mandonga anamtaji. Naam.
Na naweza kusema kwamba kinachomshindwa Mbelwa kumaliza hii fight, kwa sababu Mbelwa ashakalili kwamba Mandonga nikimpiga kichwani adondoka. Kwa hiyo ndio maana fight inakuwa ngumu kwa Mbelwa na mpaka sasa Mandonga kwa na score. Kwa hiyo Mbelwa kinachomshinda ni kitu kimoja tu, anashindwa kucheza ngumi ambazo za kimchezo, yeye anategemea target apige kichwani kwa Mandonga, na Mandonga kashamshtukia, ndio maana Mandonga muda wote ana score yeye, ndio maana mechi inakuwa ngumu kwa Mbelwa.
Haya. Kaenda tumbo lile pale, anapiga kwenye mikono. Bado anapiga.
Stop, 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 stop.
Shughuli leo ni ya moto kweli kweli.
Naam, Karim Mandonga amefanikiwa kumlazimisha Saidi muda mwingi kuwa kwenye defense.
Box. Box.
Ya.
Mikono yake imekuwa ifunguki, muda mwingi ipo kwenye guard.
Stop, stop, stop.
Kiatu cha Saidi chini kimeachia.
Na leo kweli Ndoige inaonekana inafanya kazi Ndoige leo.
Kimeachia, nadhani ni muda inabidi
Ndoige.
Unafanyaje?
usimame.
Nibandue?
Naam, Ndoige amefungua hadi kiatu.
Eh? Nifunge vipi?
Ya.
Nafunga gundi vipi? Mimi sina gundi.
Mbelwa ilibidi acheze mchezo kama mchezo. Yaani asingecheza kwa sababu mimi nitakaba nipige ngumi fulani asishindwe kumaliza.
Dokta, hebu tusaidie gundi.
Ya kiatu
Kwa hiyo mechi
Eh?
Mandonga ameanza mbwembwe, kaanza mambo yake ya miguu pale.
Haiwezi kung'oka.
Anapiga mkwala wake pale, ameanza mambo yake ya kurudi nyuma.
Unaharibu kabisa.
Naona anafanya ali shuffle hiyo, ali shuffle.
Mandonga naye kwa nini anashindwa kumaliza?
Mandonga ashindwa kumaliza kwa sababu na Mbelwa naye yuko vizuri. Yeye na Mbelwa kama nilivyoongea Mbelwa kwamba Mbelwa kashapanii kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani kwa Mandonga. Na Mandonga kashamshtukia. Ndio maana mechi kwa Mbelwa inakuwa ngumu. Na Mbelwa kabisa leo kabisa yuko tofauti na mechi nyingine anazochezaga Mbelwa.
Black, black, stop, stop, stop. Stop, stop.
Haya.
Tusiforce. Sawa, tusiforce.
Ukumbi unapiga kelele, Ndoige Ndoige. Muda unakwenda. Mwana wa Uyoa itabidi utupe slomo nyingi sana.
Ya.
Jackson Lupanda.
Na vile vile kumbuka kabisa kwamba huyo Mbelwa anacheza na Mandonga kwamba akampiga mbabe wa nani? Mbabe wa Mandonga Shabani Kaoneka mara mbili.
Shabani Kaoneka mara tatu.
Mara tatu.
Wamekutana mara nne, mara moja draw, mara tatu Kaoneka ukapigwa.
Ya. Alipigwa kwa knockout na nyingine ya kweli.
Naam.
Kwa hiyo leo Mandonga
Mandonga bwana, hapa kuna ngumi nimeiona, kila sura ilikuwa wazi.
sio mchezo.
Kila sura ilikuwa wazi. Yaani kila anayepeleka ngumi sasa hivi anataka apeleke ili aweze kukamilisha.
Black.
Mtaji anao Mandonga.
Ya.
Anaweza kumaintain mpaka raundi inayofuata. Shughuli bado ipo. Anaambiwa tafuta target. Mandonga naye ameweza kurestore energy yake
Ya. Ya.
Nimeona sasa body punches kwa Mandonga. Anapiga pia body punches.
Anaipiga vizuri.
Naam.
Anaipiga vizuri sana.
Stop, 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 stop. Stop.
Mbelwa anaona kabisa kutoka kwenye mchezo, yuko kwenye mchezo kabisa yani.
Box.
kabisa.
Ya.
Ile knockdown tayari ni mtaji, lakini Mandonga akacheza vizuri katika raundi takriban zote mpaka tunafika
Ya.
Yeah.
hapa.
Ya, naona kabisa
Naam, na moja kati ya mambo ambayo Mandonga ameimprove leo ni defense yake. Ana slip vyema sana punches.
Leo Mandonga anasema anapiga kama anapiga.
anakwepa sana.
Leo sio anapiga kama anapiga.
Naona anachambua chini sasa hivi, anapiga chini, anapanda juu, anapiga chini kwenye body, anapanda juu kwenye kichwa.
Ya.
Haya sasa shughuli inaendelea.
Na Mandonga sasa hivi kafanya sana mazoezi ya kukwepa mengi sana.
Ana slip punches vizuri sana.
Mechi hii.
Raundi
Stop.
Raundi ya tano na Saidi Mbelwa katika blue corner.
ni raundi 6 na ya mwisho.
Ya, raundi mchezo umeenda vizuri mpaka sasa hivi naona Mandonga kabisa
Mapambano yote haya yameandaliwa na
Doctor,
yuko
Super
doctor, doctor, fanya mpango mzima.
juu ya kilele. Anafanya vizuri, ana score vizuri na Mbelwa vivyo na kwenye mchezo, kutoka kwenye mchezo kwa sababu ya kucheza kwamba nataka nifanye kitu fulani ndio hii inakuwa inamkosti.
ambapo wenyewe wanakwambia ni Mo Green International Farmers Success kupitia Mo Green International Sports Promotions.
Lakini angekuwa cheza mchezo kama kawaida, cheza Selemani Kidunda, cheza michezo mingine yote iliyotokea.
Lakini vile vile tunao Just Fit, tunao Robi Wagner Pharmacy.
Anafanya shuffling ya ile miguu yake.
Stop.
Sio kapiga shuffle raundi ya mwisho
Hey, timekeeper. Timekeeper huko. Timekeeper mwambie. Tayari boxi, wewe, timekeeper.
Tatizo Mbelwa, tatizo lake ni moja ambalo anataka kupiga ngumi yake moja ni light tu ambayo anakia akipiga na ikosa, haina target.
na karusha nyingi sana. Punch za Mandonga zimemzidi uzito mzee wa paka mwizi. Piga shadow leo. Piga shadow pale. Ngumi moja imeingia vizuri kwa Mbelwa. Kuna ngumi imeingia vizuri kabisa.
Stop! Stop!
Pambano limesimamishwa. Pambano limekwisha.
Stop.
Pambano limekwisha.
Ah, imetosha Mbelwa baba. Bahati mbaya.
Refari amesimamisha pambano. Ndoige Mbelwa anambishia Anton Ruta. Unadhani kwa nini anabisha mpaka muda huu Ibra?
Anaona kama kaonewa.
Tuiangalie slow mo ile.
Lakini ya.
Yes.
Tuangalie slow mo.
Kwa mujibu wa Mbelwa anasema ni early stoppage, kwa maana kwamba anaamini alikuwa kwenye nafasi ya kuendelea na fight, lakini mwamuzi amewahi kustop fight.
Naam.
Na hii ndio stoppage yenyewe.
Okay, alisukuma ngumi akarudisha, alipeleka ngumi, imekwenda kwenye guard, wakashikana, kapeleka ngumi tena, hiyo ya kwanza, hiyo ngumi iliingia kushoto, lakini hiyo haijaingia pale bado. Hapana, mimi sijaona.
Ya.
Ilikuwa ni L stoppage.
Ibra. Eh?
L stoppage. Aliwahi kustop fight mwamuzi kwenye muda ambao ukiangalia kwenye hizo combinations ambazo Mandonga kapiga
Ya,
Ndio.
ni ngumi kama mbili ambazo zilikuwa land,
alipiga ngumi moja.
Hiyo kulikuwa mna ngumi.
moja ilikuwa landed.
Ni moja light hook ambayo ni light hook.
Hiyo kulikuwa mna ngumi.
The rest zote
Ilikuwa mbili mbili.
Hiyo
mbili,
Hiyo ikakosa na hiyo ikakosa
hapo kakosa. Kakosa.
no, ni tatu tatu.
na hiyo ikakosa, zote zimekosa.
Yes.
Zote
Kakosa zote
Clean
zimekosa.
ambazo zilifanywa refa asimamishe.
punches ni tatu, lakini the rest zote zilikuwa zinaishia njiani kwenye guard.
Asante sana. Usiku wa Punch of Fire unaendelea na pambano hili limeweza kukamilika na matokeo tunayo rasmi kutoka kwa majaji wetu.
Well, ndio maamuzi aliyofikia Anton Ruta katika mchezo hapa, lakini kwa mujibu wa replay ilikuwa ni early stoppage. Tusikie kile ambacho kipo hapo.
Ilikuwa ni katika round ya 6 ikiwa imepambana tu sekunde 52, ikachomoka ndoige mmoja na kumaliza shughuli yote.
Wasiwasi Babulambo.
Na kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa technical knockout sio mwingine ni Karim